Yes, recently hapa ni Online TV, by the way naitwa Chance TZA. Sasa leo tulikuwa sehemu ambayo obviously watu wengi wanaweza wakategemea kuona, lakini wengine wanakuwa hawana mawazo hayo. Kulikuwa na uzinduzi wa kitabu ambacho wengi wamevutiwa, lakini pia wengi kuna maono wamekutana nayo mle ndani. Sasa I met jamaa mmoja hivi ni msumbufu sana sokoni, afu ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Yaani kwa kumwangalia tu hivyo huwezi kumdhania, lakini ukikaa naye ukimsikiliza ana mawili matatu manne mpaka 100, mengi sana kumsikiliza. Au vipi eh? Mzee, bwana, habari za sasa hivi?
Bwana poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Hiyo ni Online TV.
Bango ni kubwa.
Alhamdulillah bwana.
Niambie ndugu yangu, unaitwa nani kwanza? Jitambulishe kwa majina watu wakujue.
Naitwa Michael Maundi, ni mkurugenzi natokea taasisi inaitwa Motivate Tanzanian Students. Sisi ndio wale ambao tunaamini kwamba hakuna mwanafunzi aliyezaliwa mjinga.
Sasa unaaminije kwamba hakuna mwanafunzi ambaye amezaliwa mjinga?
Ano, Mungu alivyotuumba sisi alitupatia uwezo. Mungu alitupatia uwezo. Uwezo ni kama pesa ya ulisi. Yaani Mungu alituachia ulisi. Sasa pesa ya ulisi unaitumiaje unajua mwenyewe. Ukitaka kwenda nayo disco, ukitaka kufanya chochote kile, kama nyumba ya ulisi vile ilivyo, ndio uwezo. Kwa hiyo Mungu alitupatia uwezo. Sasa uwezo ili ufanye kazi unahitaji vitu viwili, sababu na nia. Kwa watoto wadogo unaona leo wako nyumbani hawapendi shule au hawafaulu masomo au nini, sio kama hawana akili. Wale uwezo wanao, ila hawana nini? Sababu.
Hivi inakuwaje kwa wale watoto ambao unakuta mpaka darasa la saba ni zero minded?
Ah, no, sababu. Yaani sasa ukimwona mtoto anaweza akacheza mpira, mtoto mtundu, mtoto muongo, ile ni akili. Huwezi kuwa muongo kama una akili. Ila akili yake anaitumia kufanya nini? Hilo ni swala lingine. Kwa kazi kubwa ya mwalimu karne ya 21 sio kufundisha hisabati, hapana. Ni kumwambia mwanafunzi kwa nini asome hisabati. Tell them why, they will show you how. Yes.
So let's get back in point. Na MTS. Yes. Sasa MTS basically na deal na vitu gani na vitu gani? What's the main focus ama main purpose ya kuwa na MTS?
MTS kama jina linavyosema, Motivate Tanzanian Students. Sisi kikubwa tunachokifanya ni kuhamasisha wanafunzi wa Kitanzania. Kwanza kabisa wawe na tabia ya kujisomea vitabu vya ziada na kiada. Pili, siku moja ifike waseme hakuna somo jepesi kama hisabati. Tunaongea na wazazi pia. Wakati mwingine wazazi wanashindwa kuwaelewa watoto. Watoto wana shida, ila sometimes wanataka kuna visababu wapewe. Kwa tunahamasisha pia wazazi mbinu bora za kuwasaidia wanafunzi wao.
Okay. Sasa mnahamasisha wazazi kuelekea mbinu bora za kuwasaidia watoto. Unadhani mtoto ni kuanzia let's say kuanzia chekechea pale mpaka anapofika darasa la saba. Tunaamini uwezo wa kufikiria sio mpana kama yule mwanafunzi ambaye yuko form 1 mpaka form 6.
Kuna kitu ambacho mimi na timu yangu tumegundua, mtoto mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, ana uwezo mkubwa sana wa kudadavua mambo, ila ana uwezo mdogo sana wa kuelezea jambo. Hapo ndio tunapokosea sisi. Mtoto kuanzia mdogo sana, at age of 0, kuna vitu anaviona, anavitafsiri yeye, anapata majibu yeye, ila kuvielezea anashindwa. Hasa ikifika katika miaka 10, 15, 16, hiyo inakuwa ni manifestation, kwa sababu mtoto mdogo toka day 1 pale kuna vitu anajifunza sana mtoto mdogo kwa kuona kuliko kusikia.
Labda unadhani wazazi wanakwama wapi? Wazazi ambao wana watoto wadogo, unakuta mtoto mpaka anafikia level fulani anamaliza darasa la saba hajui chochote. Unajua yani ni zero minded, yani kusoma, kuandika, hesabu, vyote anakuwa na fail. Unadhani wazazi mpaka sasa hivi wanakwama wapi kuelekea hiyo issue?
No, mimi wazazi siwalaumu sana, kwa sababu kuna wazazi wenyewe nao wengine wana nia. Wazazi wengi wana nia watoto wao wawe wazuri, ila hawajui wafanyaje watoto wao wabadilike. Wazazi wamepeleka watoto wao shule nzuri tu, mimi na wateja wangu wanasoma shule nzuri tu, lakini bado kusoma na kuandika hawajui. Huwezi kumlaumu mzazi. Lakini kinachofanyika hapa sasa, nia, unaweza kuwa na nia nzuri ila usitoe matokeo mazuri.